Ndio kazi ya Yesu iliyomleta hapa duniani. Kwa hiyo kipindi kile anasema mimi ni mfalme wa Wayahudi, ina maana wale waliokuwa katika mwili wao wakajua huyu kijana akisha kuwa anakuja kupindua tawala. Haleluya! Huyu kijana akisha kuwa anakuja kupindua tawala, kwa sababu anajiita yeye ni mfalme wa wanani? Wa Wayahudi. Vita ikaanzia pale. Vita ikaanzia pale. Kwa hiyo mfalme wa nyakati zile, kwa sababu shetani alijua huyu kijana anapokwenda kukua, kinachokwenda kutokea anakuja kupindua mamlaka ya tawala iliyonayo, kwa sababu kipindi kile shetani ndiye aliyekuwa akiwepo kwenye ardhi hii kipindi kile. Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akamchochea yule mfalme, huyu kijana aweze kutafutwa. Hawa mabinti, hawa akina mama waliokwenda kupeleka taarifa kwa mfalme ya kwamba tunaona mtoto amezaliwa, nyota yake imewaka sana. Kwa hiyo mawimbi yalianza zamani kwenye utoto huku, mawimbi yalianza zamani, yanamfuata, yanamfuata, yaani kuanzia hatua ya utoto hadi kufikia hatua ya utu uzima yanaendelea kumfuata, kwa sababu hakukaa muda mrefu. Alihubiri hapa duniani kama miaka 3 tu, hakuhubiri muda mrefu, kwa sababu alianza kuhubiri akiwa na miaka 30. Kwa hiyo kipindi anazaliwa bado wale wataalamu wa nyota wanaona amezaliwa na kuanza kumfuatilia, wanakwenda kupata taarifa kwa yule mfalme. Mfalme, hebu tuambie, tunaona kuna mfalme amezaliwa hapa. Anasema hapana, mke wangu hana hata ujauzito, hata ile dalili ya kwanza kuchokonoa tafari za kwenye nyumba, kula yale maudongo hajaanza, wala hiyo dalili haipo. Hebu rudini tena mkatazame kwa upya, halafu mkisha kwenda kule mkamuona, na mimi muje mniletee taarifa, na mimi nikamuone, nipeleke zawadi zangu. Ilikuwa sio zawadi. Haleluya kanisa, ilikuwa sio nini? Ilikuwa sio zawadi, hapana. Lengo lake anataka aweze kujua alipo, aweze kufanya mbinu, huyo kijana nitafanyaje kuweza kumtoa kwenye uso huu wa dunia hii, kwa sababu anakuja kutawala, anakuja kupindua tawala. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mawimbi yakaanza zamani, akaendelea kukua, akaendelea kukua, akaendelea kukua. Sasa tayari akaanza kufanya kazi aliyoitiwa iliyosababisha kumleta hapa duniani, akaanza kutenda kazi. Kwa hiyo alipoanza kutenda kazi, mawimbi yakaanza ya mvutano ya kumpinga. Akiwa sasa anatembea huku na kule, anatoa huduma. Ndio Biblia pale inatuambia, anasema kipindi anaendelea kutoa huduma, anaingia kwenye masinagogi, anaingia kwenye mahekalu, mpaka ilifikia mahala wakamuuliza, hebu Bwana tuambie dini ya kweli ni ipi? Walimuuliza kwa sababu fikira za mwanadamu, anapenda kushikilia dini. I say, anapenda kushikilia dini hivi namna hii. Hebu simama, simama namna hii. Anapenda mwanadamu yoyote anapenda kushikilia dini namna hii. Yaani habari za kushikilia Yesu, anapenda kushikilia nini? Hata hapa huwa nawaambia hawa waumini washirika, nawaambia habari za kushikilia dini hapana. Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Hapa tunakuja kujifunza neno peke yake. Huwa nawaambia siku zote kwamba hamji kuniabudu mimi hapa. Hamji kuniabudu kumwabudu mama mchungaji. Na ndio maana hata mimi natoka nyumbani kuja kuabudu mahali hapa. Maanake ni kuja kumwabudu huyu Mungu aliyetupa uhai peke yake. Peke yake. Mimi ni kiongozi tu wa kuweza kuongoza. Sasa kinachokwenda kutokea, Kwa ufahamu wa wanadamu wanashikilia dini, halafu huyu Yesu anakuwa namba ya pili. Namba ya kwanza dini, namba ya pili Yesu. Yaani badala ya namba ya kwanza Yesu alafu namba ya pili dini. Yaani namba ya kwanza dini, namba ya pili Yesu. Sasa hapa huwa nawaambia Yesu anakuja kuchukua watakatifu, haji kuchukua dini yoyote duniani. Huwa nawaeleza siku zote. Sikiliza msala uliotokea. Wanaanza kufikiria wale wakuu wa masinagogi na zile dini ambazo zilizokuwepo. Wanashangaa anavyofundisha. Wanasema sasa huyu mbona anaishi Nyamela pale kwenye shimo la Moram, na amezaliwa na Katarina, na kaka yake ni Yohana, na dada yake Kalima anaitwa Kalimanzira. Haya mamlaka anakwenda kuyatoa wapi? Mbona kwanza anafundisha kwa mamlaka? Mbona anafundisha yani hafundishi kama desturi ya kidini, ila anafundisha kwa mamlaka. Yaani kama vile anajiamini vile, si ndio? Yaani mbona anafundisha kama anajiamini vile? Kwa nini anafundisha kama anajiamini sana kuliko sisi ambao tayari amezaliwa tunamtazama? Mbona mafundisho yake hataki kuchukua jinsi tunavyohubiri sisi, jinsi tunavyoenenda sisi. Pale utofauti ndo ukaanza. Utofauti ndo ukaanza. Kwa hiyo zile huduma za kipindi kile ambacho alikuwa anategemea aweze Mungu kutenda kupitia yeye, hakufanya. Mishahara mingi haikutendeka. Naye anasema kweli nabii haheshimiki kwao. Na ni kweli, na ni kweli. Ila sasa hebu fikiria kwa nini mfano Paulo anaenda kukutana na Yesu, anabadilika, anakwenda kurudi Rumi, anahubiri habari za Yesu, anasema sasa tunaenda kuisha. Tunaenda kufanyaje? Yaani huyu anaweka bosheni, yani kama vile kutega ndege, alafu ile kamba uliyozungusha ukamwagilia tu mchanga, alafu tupumbu ukaweka katikati. Kwa hiyo ndicho anachokwenda ukifanya Paulo. Kwa hiyo hapa Paulo anakuja kama vile kwamba tayari amempokea Yesu, kumbe lengo lake yawezekana anataka tukisha keti aanze kutufundisha, alafu ndo apige simu lije lile kundi lake lile la chinja chinja. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanamfikiria vile, lakini yeye hayuko vile kabisa. Yaani hawazi kabisa, hawazi. Kwa sababu Paulo amekutana na Yesu kule, kipindi kile anaitwa Sauli, amekutana naye kule, ila hakuna mwanadamu aliyewahi kuelewa na kumwamini ghafla. Mpaka hadi utawala wa Rumi unakuja kumkamata na kwenda kumpeleka gerezani, bado watu hawa hawaamini. Anasema pamoja na kunipeleka gerezani, pamoja na kwamba vifungo vyote ambavyo mnavyonifunga, lakini kwa huyu Yesu niliyekutana naye kule nyuma, bali nilikuwa siwezi kuona, leo ninaona na sauti yake nimeisikia, hakika nitahubiri Injili. Hakika nitahubiri Injili. Yaani nile nisile, yani nilale njaa nisilale njaa, ninahubiri nini? Ninahubiri Injili. Sikiliza. Kinacholeta shida kwa wanadamu ni yale mazoea ya kwamba yule kijana tunamuelewa, yule kijana amezaliwa tunamuona. Na hiki ndicho ambacho hizi dharau ndo ambazo zilizokwenda kutokea na kwa Musa. Wanasema hapana, we Musa, hata sisi ni wanaume kama wewe, tuna ndevu kama wewe. Kwa hiyo hapana bana, na sisi inakuja zamu yetu na sisi ya kwenda kusongeza sadaka madhabahuni. Akasema basi kwa nini tuingie kwenye vita? Kwa nini tuingie kwenye vita?
Basi matoleo akishatolewa, basi chukueni, songozeni, pelekeni madhabahuni. Kilichowakuta, haleluya, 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 haleluya. Kilichowakuta, kwani kilichotendeka pale ni nini? Ni dharau. Kilichotendeka pale ni dharau ya kwamba hapana, wewe bana tunakujua na kwenu tunapajua na kwako tunapaelewa. Kwa hiyo wewe unasema na Mungu kama vipi? Kwa sababu hata sisi ni wanadamu. Yaani wewe umezaliwa na sisi tumezaliwa. Kwa hiyo Mungu kwa nini awe anaongea na wewe tu peke yako? Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya kama unayoyafanya. Sasa ndicho kilichokwenda kutokea kwa Yesu. Ina maana zile ishara zinatendeka, wanasema hapana, huyu dada yake ni fulani, kaka yake ni fulani, mama yake ni fulani, baba yake mlezi ni fulani. Dharau. Mwambie jirani yako usiwe na dharau. Mwambie usimdharau usiyemjua. Mwambie tena usimdharau usiyemjua. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hizi dharau zinaweza kusababisha ukakosa muujiza. Dharau. Yaani dharau ukakosa muujiza. Ukakosa muujiza ambao Mungu amekupangia. Mfano huu hapa. Ukianzisha biashara, hata kama una fedha zako, una mtaji wako mkubwa, unahitaji kwenda kuondoka kwenda kufanya biashara Bukoba. Ukishatoka hapa Kahama kwenda kufanya biashara Bukoba, kitakachokwenda ili uweze kufaulu na biashara ile ambayo umekwenda kuiendea kuifanya kule Bukoba, lazima ukapate wenyeji wa Bukoba, si ndio? Waanze kukuelekeza njia. Biashara yako ambayo unataka kufanya inapatikana mahala fulani, nauli ni shilingi kadhaa. Biashara yako unayotaka kuifanya, changamoto yake ni hii, lakini ili usiweze kuingia kwenye changamoto, inatakiwa uanze ni kwanza na hiki kabla hujaanza kwenda kununua vile bidhaa ili vya kwenda kupeleka kule Kahama. Kwa hiyo lazima uende ukapate wale wenyeji wakuelekeze njia. Sasa wewe ukiwa ni mwenye madharau, ukishaondoka na fedha zako kule Bukoba, halafu kaanza kuona wenzio wanafanya biashara pale, na wewe ukaenda kujichomeka, huwezi kujua utapeli unaotendeka, si ndio? Huwezi kujua. Sasa mimi nimekuja na hela yangu, kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuuliza watu. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichokwenda kutokea kwa Yesu. Walienda kumdharau kwa sababu ambaye aliyemzaa wanamfahamu, baba yake mlezi wanamwelewa, kaka zake wanawaelewa, wadogo zake wanawaelewa. Kwa hiyo halafu nakuja kutuambia umetumwa? Hapana, huwezi ukatuambia umetumwa. Kwanza lile neno la kwamba mimi nimetumwa, I say, lile neno liliwaumiza sana. Nimetumwa. Umetumwa na nani? Kwanza inakuja kwamba umetumwa na nani? Na Mungu ambaye yuko. Halafu aliyekutuma sasa, kama amekutuma mbona umezaliwa? Yaani swali linakuja, kama amekutuma mbona umezaliwa? Tunakuona. Halafu mazingira uliyozaliwa ya duni kabisa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kutuambia hizo habari ya kwamba wewe umetumwa. Hey, mwambie jirani yako tena kwamba usidharau usiyemjua. Ukifikiria mpaka leo bado kule Uyahudini wanatunza mabikira, mabinti zao wanawatunza mpaka leo wanawatunza, eti aje azaliwe mkombozi. I say. Yebaga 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 ya! I say. Mpaka leo yani bado wamesimama wanatunza mabinti zao, yani nakwambia hakuna kabisa kijana kukatiza, kwa sababu wanajua atakuja kuzaliwa mkombozi wa Wayahudi. I say, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe macho ya kuona. Mungu atupe macho ya kuona, sio haya ya nyama, ya rohoni. Ya rohoni. Sikiliza. Ambacho kinachokwenda kutokea kwenye dunia hii, kinachoenda kuangusha imani, kinachoenda kuweza kukuangusha, dharau. Kumdharau mtu. Kumdharau mtu. Eti shida amezaliwa unamuona na ndugu zake unawaelewa. Sio kweli. Sio kweli.
Mwambie jirani yako, funguka ufahamu kuanzia leo. Mwambie funguka ufahamu kuanzia leo. Unaona, mimi kipindi kile nakuja pale kusikiliza mahubiri pale kwenu usiku, yule mwalimu aliyekuwa anafundisha alikuwa anafundisha vizuri kabisa, ila kwa wale walio na dini hawawezi kumwelewa, kwa sababu alikuwa anaongea habari za nyakati za mwisho na habari za mpinga Kristo. Ndicho alichokuwa anafafanua pale. Atakujaje? Atatenda nini? Atakuja kufanyaje? Halafu matokeo yake ya mwisho itakuweje? Alielezea. Nilimsikiliza kwa makini sana. Hakuna dini yoyote aliyotamka, haipo. Hakutamkaga dini yoyote kuchamba, hakuna. Nikamwelewa huyu ameshapanuka kielimu, kwa sababu unaweza ukawa mchungaji lakini bado ukawa hujapanuka kielimu na kiroho pia. Kwa sababu hapa kwenye dunia hii hatushindani na dini, tunashindana kumwangusha shetani. Tunashindana kumwangusha shetani. Tunashindana kumwangusha shetani asipate washirika wengi wa kwenda nao jehanamu peke yake. Hatuko kwenye mvutano wa dini. Kwa hiyo Yesu ambacho alikuwa anahitaji kutenda kwenye lile eneo hakutenda kwa sababu ya dharau zao. Si Biblia ndio inasema? Ndiyo, hakufanya kwamba zile ishara ambazo Mungu alikuwa amemwambia azifanye kwenye eneo lile, au wale wagonjwa aliokuwa anataka wafungue lile eneo, hawakufunguliwa kwa sababu madharau. Tuone maandiko mengine, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Alipoondoka wale vijana wakaanza kufanya kazi gani? Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Sura ya 5 alafu ile mstari wa 12 hadi 16. 12 16, Matendo ya Mitume.
Neno la Bwana linasema.
Ndiyo, sura ya 5.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wake wa 12.
Hadi wa 16.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi.
ndiyo Na kwenye mikono